Ni furaha yangu tena kuungana nawe mchana wa leo kwenye habari zetu za Kurunzi Mashinani. Karibu sana. Jina langu ni Kasichana Masha na mkalimani wa lugha ishara nipo naye Lensa Odingo. Kifo cha mvulana wa miaka 17 ambaye anadaiwa kufariki baada ya kunyanyaswa kwa madai ya kuiba jozi ya suruali ndefu katika kijiji cha Ramana, kaunti ya Nyandarua, kimesababisha maandamano ya wakazi. Biashara zilitatizwa katika eneo hilo huku wakazi waliojawa na ghadhabu wakiandamana hadi kituo cha polisi cha Mirangine wakitaka uchunguzi wa haraka kuhusu kifo hicho na kuadhibiwa kwa wahusika. Washukiwa wawili tayari wanazuiliwa korokoroni kuhusiana na tukio hilo huku uchunguzi ukiendelea.
Wakazi waliokuwa na hasira waliandamana barabarani kwa amani wakielekea kituo cha polisi cha Mirangine. Haya yalijiri baada ya Samson Kahuri mwenye umri wa miaka 17 kupoteza maisha yake baada ya kudaiwa kuteswa kwa madai ya kuiba suruali mbili.
Hakuna siku hata mmoja nilisikia ati kijana yangu ameiba mahali ama amepigana na mtu. Ni kijana mtulivu.
Hao walimuua bure. Huyo sio mwizi. Huyo anajifanyia kazi na mikono yake miwili tukiwa na yeye. Kila siku tunafanyaga kazi na yeye. Walimuua bure.
Wakazi hao wanalaumu maafisa wa usalama kwa kuchelewa kuwachukulia hatua waliotekeleza kitendo hicho.
Anaweza uawa na serikali na watu wanyamaze bila ya kufanya chochote.
Uhai haijui ni mtoto yangu ama ni mtoto ya mtu mwingine, na ndio tunasema tutajitolea, tutafanya kila juhudi mpaka dakika ya mwisho, tutahakikisha haki imetendeka.
Hata hivyo, inadaiwa washukiwa wawili tayari wanazuiliwa korokoroni kuhusiana na tukio hilo, na maafisa wa polisi wanatoa wito kwa wakazi kuwa na utulivu na kuwapa fursa ya kukamilisha uchunguzi. Zaidi ya hayo, wakazi wanataka polisi kulikabili kundi la wahalifu linalojulikana kama B13 wanalodai kuwa linatekeleza uhalifu bila kuchukuliwa hatua, jambo ambalo limewakosesha usingizi. Kwingineko, polisi mjini Busia wameanzisha uchunguzi kwenye kisa ambapo mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa kozi ya tiba ya maungo katika taasisi ya mafunzo ya matibabu alipatikana amefariki katika chumba chake cha kukodisha akiwa na kitanzi shingoni. Duru zimearifu kwamba mwenda zake alionekana mara ya mwisho na majirani aliporejea chumbani humo baada ya likizo.
Kaniuliza ati nataka kutuma pesa kwa landlord, nikamuonyesha namba ya landlord. Hiyo ndo mwisho mwenye nimemuona. Nilikuwa nimeenda kununua vitu, kurudi napigiwa simu, huyu amekufa.
So we really need to inform the police to help us know exactly what may have transpired. We are not sure of what transpired.
Yusuf Far, Kurunzi Mashinani.